Sana.
Lakini hizo ni tabia.
Kwa sababu sio niambie Sam K kumgonga tu sijui nani sijui Tanasha, Sam K sijui kumgonga Sara. Kuna wanaume wengine pale pale wana tabia chafu ambazo hizo unazizungumza hapa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni vitu vya kawaida kwao. Yes, kwa hiyo sioni kitu cha kawaida.
Kwa vitu vya kawaida kawaida.
Kwao ni vitu vya kawaida.
Na kwa hiyo Diamond akasirike baada ya kusemekana kwamba kujua kama Sallam SK anatembea na ex wake ambaye alizaa naye.
Wewe usingekasirika. Wewe usingekasirika. Yaani mimi nimchukue demu wako na nichukuliaje? Alafu mimi mwanao. Sawa. Wewe usingekasirika babu? Sawa. Hata najua kabisa kwamba huyu demu wa planta, huyu demu wa shingo, sawa bwana. Hata kama ukiachana naye, mimi kama namfahamu siwezi kutoka naye. Sababu nikitoka naye maanisha kwamba nakukomoa wewe. Na mimi kumbe sikukomoa wewe. Sababu basi kila mtu anapita. Hamna mwenye alama atapita Saidi Abdalla Asmani pale. Yeyote pale anapita. Akijisikia yeye na wewe ukijisikia tu. Kwa hiyo kama Sam K kapiga Tanasha, I don't care. Ni mwanamke kawaida kwa sababu Mondi Samizana ameacha naye. Lakini mimi
Huoni kama inatengeneza uadui mko mnafanya kazi pamoja afu unakuja kutembea na mwanamke ambaye amezaa na mwenzako?
sasa kama mwanamke mwenyewe kapenda utafanyaje? Unamanyua. Mwanamke mwenyewe kapenda unamanyua safi. Wewe utaendelea na kazi zako na Diamond. Diamond akikasirika kwa sababu ya Diamond atakuwa na akili. Sababu kikubwa si hapa tupo kwenye biashara. Kikubwa tupo kwenye kuchanga karata kutafuta nini? Mkwanja. Sasa kama utakuwa unakasirika eti kwa sababu tumejadiliana ukagonga demu wako, utakuwa una akili. Ya kikubwa mikataba kama ipo sahihi tuendelee na kazi.
Okay, wewe ni manager wa Harmonize. Unaweza kutembea na Brianna ama Sara au Kajala ambaye alikuwa na Harmonize, au yule mwanamke ambaye amezaa na Harmonize.
Uzuri wake kwetu sisi hamna mambo ya ajabu. Kwetu sisi kwanza hamna wanaume ajabu ajabu. Sawa? Wala hamna wanaume wanaofanya mambo machafu kwetu. Kwetu sisi hamna chawa. Na kwetu sisi hatuna ya mambo. Wewe umeshasikia wapi Konde Village kuna tabia za kuingiliana wanawake, kuchukua wanawake? Haya mambo sisi tumeshazoea upande wa pili. Mkubwa anamchukua mdogo, mdogo anamchukua mkubwa, mkubwa anamchukua mdogo. Yeah, tumeshazoea hivyo vitu. Kwa hiyo dhambi sisi hatupasi kuzipata. Sisi tunamwomba Mungu, kuna vitu vingine vyenye maana, maisha yanaendelea. Yes, kwa hiyo sisi hatupo huko.
Mbona semekana Konde Gang ndio kunaongoza pale kwa maovu?
Maovu yetu si ni muziki, tuna ndio maana unawasumbua. Yaani muziki wa Konde Boy unawasulubu sana. Muziki wa Konde Boy unaingia hadi uvunguni. Yeah. Kwa hiyo swala hilo, upepo uko wapi? Yaani upepo Makonde, haina jinsi. Hiyo mimi naongea kwa kweli. Sawa. Upepo wa Makonde, wasubiri upepo. Na maisha hadi unajua Mwenyezi Mungu ana kila hatua. Huu ni muda huyu, muda huyu, muda huyu. Kweli riziki mashallah, muda ukifika utatoboa, lakini kwa muda huo mwache mtoto afanye mambo yake. Monde kashatusulubu sana, atulie. Naye asulubiwe, atulie. Naye Harmonize hata kuja mtoto atamsulubu, naye asipaniki baadaye, atulie. Ndio muziki unavyotaka. Yeah. Sasa muziki unataka uwepo kila siku, wewe mkwa nani bana? Wewe nani? Wale waanzisha muziki wenyewe wamekuja wameondoka. Wewe sasa hivi unataka kujifanya ndio mwenye muziki. Muziki kama kambi ya kambale tu. Kila mmoja anafanya lake. Wewe ukinuna pita hivi. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa upande wangu wafanye muziki. Sawa? Hizi kiki hazina maana yoyote. Sawa? Rayvanny juzi ametweet kwamba atakununua ndege. Baba yake Diamond. Sawa? Amealisha kutoka hapa hadi Mbagala Kuu, hana hela ya kununua hiyo ndege. Sio umenielewa? Watudanganye kwenye malori fake yale. Maisha yao ya kufeki huko si ndo tunakokujua. Lakini kama Monde ameshindwa kununua hata helikopta, wewe unaanzaje kununua? V8 ya gari ya thamani milioni 300 pale uani kwake hana. Unaenda kununua ndege. Unajua pale uwanja wa ndege kupaki shilingi ngapi kwa day? Sio kwa day, pale kila sekunde na masaa. Unajua bei ya mafuta. Unajua geji ya mafuta ikoje? Unajua wafanyakazi wanalipwaje? Kwa hiyo tusidanganyane, tufanye muziki wetu tuliozoea huu. Ila sasa tukijifanya kujikompea na kina Wizkid sijui kina Bana, hayo mataifa mengine jamaa wangu, hao watu washaendelea muda sana. Si kwetu bado. Yeah. Kwa hiyo yani kwangu mimi nimeshazoea skendo skendo za ajabu ajabu, mambo ya ajabu ajabu, chafu chafu mingi. Kwangu mimi nimeshazoea. Sababu ndo maisha yao jamaa, wanapenda kufake maisha kila kukicha. Umeelewa sijui? Yeah, kwa hiyo watulie, dawa iwaingie, wamwache Makonde afanye muda wake. Ngoma gani Diamond katoa? Ngoma chafu.
Kwani hujasikia nyimbo mpya ya Diamond?
Ngoma mbovu, nimesikia kwa mbali ngoma mbovu. Ngoma ameiba kionjo cha yule mtoto wa watu ambaye alikuwa kumbe yule alikuwa anamfuga yule mtoto anamuibia idea zake.
Acha mzaa, kitu gani?
Nani yule mtoto aliyemshikisha Mawasama? Aston. Kile kionjo cha nani? Au yule nyimbo ya nani? Ndio maana Ustaz Juma anasema nyimbo mbovu. Kwanza umeiba idea za watu. Wewe kila siku unaiba idea za watu. Wewe nani? Mbona harmonize hizo sifa hana? Mbona Alikiba hana hizo sifa? Marioo mbona ana hizo tabia? Wewe unasema bwana, wewe si msanii mkubwa, una hela.
Au sio bana? Basi nunua hata nyimbo zinazoeleweka. Mbona watu wanachukua nyimbo sehemu mzuri wanaipiga fresh. Wewe si jina bana, brand ishakuwa hata ukiimba ujinga fresh. Lakini usiimbe idea za watu. Kwangu mimi nyimbo sio mzuri. Diamond ninamjua mimi sio huyu. Mimi nahisi kama kapagawa au stress kidogo zinamuumiza, au labda yuko busy na mapenzi, au labda yuko busy na biashara zake. Lakini kwenye upande wa muziki mimi ningemruhusu atulie tu kwanza. Kwa sababu sasa hivi kila anachokitoa watu wakielewa na msubiri Makonda atoe bakola. Hapa Makonda akitoa bakola yuko mbele, yeye yuko chini. Hiyo ndio swala lilomuumiza Mondi. Sikatoa nyimbo. Tarehe 25 lini? Kesho kutwa? Au kesho? Kesho kutwa? Kesho. Ndo basi au isikilize tena ile ngoma. Makonda kisha simama kuna jambo lake pale. Mikwaju tikitoka pale kuanza mipya mpaka video za albamu mpaka kila kitu. Utamsikiliza Mwambino. Nyimbo inaitwa Chitaki. Au ndo amemdisia Makonde kwa sababu unajua Makonde kule yesi hamna kuna chi. Au sio?
Kwa hiyo utakusema ile Chitaki kamdisi Makonde.
Mimi kwangu mimi naona hicho kitu. Sasa nyimbo gani leo naimba?
Chitaki inaitwa Chitaki.
Kwa jina kubwa la Diamond naimba nyimbo mbovu na ile nyimbo ndogo ile nyimbo sasa kuimba kina Zuchu ile. Bora angempa Zuchu kidogo ingepita. Au Rayvanny. Mara Lavalava ndio hiyo wamemtia jina Mayepe amepita huko. Umeelewa? Nyimbo mbovu, ile nyimbo bora angempa Mbosso aimbe, ndo yani uwezo wa Mbosso na jina lake ndo uwezo wa nyimbo. Na ukubwa wa Zuchu na jina lake ndo uwezo wa nyimbo. Diamond na jina kubwa. Diamond ni brand. Umeelewa sijui? Hawezi kuimba nyimbo ya kijinga kama ile. Nyimbo ni ya kitoto mno. Sawa. Huu sio muda wa kumuimba Makonde. Bora Makonde akuimbe wewe, wewe si baba, wewe uchune. Hasa kwamba blog kuvumilia hawezi. Mwenzake ametangaza tarehe 25 na show yake ni tarehe 31 anafanyaje? Yaani hawezi. Jiji lazima ufuatilie upepo wa Harmonize. Tofauti na hapo pua, hamna kitu. Kwa zote kikikiki hizi. Mara kipala ndezi ne, mara sijui nikienda kula lebo itakuwa hivi, sijui itakuwa hivi. Yaani hawawezi kufanya kitu bila Harmonize. Hiko ndo kitu ambacho mimi nasikitika mpaka sasa hivi. Idea zimeisha.
Sio kama Harmonize hawezi kufanya kitu bila Diamond.
No. Sasa umeshamwona Harmonize na hivi, Harmonize anazungumza kwenye nyimbo. Umeelewa? Akai kwenye media. Anazungumza kwenye nyimbo. Anazungumza studio Harmonize. Umkuta amekaa kwenye media, sawa, anazungumza kwenye nyimbo. Kwa hiyo nyimbo ina matatu. Kuna kudisiwa, nyimbo kuna kutukana, lakini usitukane matusi ya nguoni, yaani unatakiwa uimodoe nyimbo yako iwe mzuri watu waisikilize. Kwa Harmonize mimi sidhani kama anamgusa Diamond. Sawa, kuna mikwaju fresh. Yes, ndo alianzisha kwani? Mjomba Mchumali kachinja mang'ombe. Sasa ndo alianzisha ili bato ile. Sasa bado ile. Yaani ili bado. Kule sio ng'ombe tu. Hadi ngamia wamechinjwa hapa. Ndio ni msulubu hao. Kwa kama mjomba Mchumali amechinja mang'ombe ili anishushe kimziki sijui nini, ndio tayari biashara imeisha. Wewe ulikuwa juu mwenzake anafanya vizuri kwa sababu gani? Aje kukusulubu mjini hapa. Ndio biashara imeisha. Ana hiti, ana ngoma kali, ana nyimbo inaeleweka kukaa sebuleni na familia yako.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Diamond amefanyiwa mambo ya ndumba ndumba na Harmonize apotee kwenye game?
Kwani Yesu ndo mchawi mkubwa ambaye anamloga Harmonize kila kukicha? Ana waganga kibao. Au sio bana? Ndio maana Harmonize anakuambia ukienda kwa mganga unakuta yani mganga anakuambia huyu mtu kafa. Kumbe mjini hapa ndo ambaye anatusulubu sisi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo anatakiwa atulie. Afanye kazi. Aweze kuimba, afanye biashara zake. Awache watu wangurume sasa hivi. Bwana Alikiba kuna kipindi aliona madini sasa hivi sina, subiri nitulie. Huyu mtoto atanisumbua. Sasa alikaa miaka 3. Alivyorudi fumu huyu hapa yupo mpaka leo. Ndio muziki unavyotaka. Wewe muziki kila siku unataka wewe tu, wewe kwa nani? Misanaisi iko wapi? Ndio muziki unapokuwa, ndio maisha. Kwa hiyo anatakiwa atulie, mshono muingie, sindano muingie. Nyimbo aliyotoa mbovu. Mimi ndo naongea hapa.
Kwa mwaka mzima 2022, kwa kuambia tajia wasanii watatu bora ambao wamefanya vyema mwaka huu, utawatajia orodha gani?
Waliofanya vizuri. Vizuri.
Mwaka mzima ambao umekimbiza huu mwaka.
Harmonize,